Television, the City Station.
Utafiti ni taaluma muhimu katika nchi ambao unawawezesha watoa maamuzi kutoa maamuzi na wazalishaji kuongeza uzalishaji. Na namna peke yake ya kutoa maamuzi ambayo yanatija ni baada ya kuwa na taarifa za kitafiti ambazo zina ushahidi, ili zikulidi katika kufanya maamuzi na kuweza kutumia maamuzi yale kwa ajili ya kuendeleza taifa. Sasa ukishafanya utafiti kama nilivyokuwa naongea mara nyingi, utafiti ni shughuli ambayo ina a lot of investment. Unatumia pesa nyingi kwa sababu ya kuwasomesha watafiti, kuandaa maeneo ya utafiti, lakini pia na hata kule kufanya utafiti ni taaluma ambayo inatumia gharama kubwa sana. Sasa katika kutumia gharama ile ni muhimu kuhakikisha kwamba kile unachokipata baada ya utafiti kinatumika kwa tija ya kuongeza uzalishaji na kuongeza tija kwa taifa. Ambacho tunakitegemea kitakuwa ni msaada mkubwa kwa waandishi wa habari ni kwamba tutakuwa tumewaongezea link. Tutakuwa tumefungisha ndoa kati ya waandishi wa habari na watafiti, na kwa hali hiyo kuhakikisha kwamba kila wanachotaka kuripoti cha kitafiti au cha sayansi na teknolojia kina ushahidi wa kitafiti. Lakini sio hivyo tu, tutakuwa tumewabadilisha tabia watafiti ya kuacha tu kuwa na mazoea ya kutoa taarifa za michezo, burudani na vitu vingine, na wakumbuke kwamba kuna eneo lingine ambalo wakitoa taarifa itaongeza tija kwa nchi, kwa sababu nchi ni ya kwetu wote, na hilo ni eneo la kutoa taarifa za utafiti na kutoa taarifa za sayansi na teknolojia nchini.
Jambo ambalo ningeweza kusisitiza ni kwamba mafunzo haya yamekuja katika kipindi ambacho ni mwafaka. Ni mara nyingi tumeona waandishi wetu wa habari wamekuwa wakiripoti taarifa mbalimbali zikihusiana hasa kwenye tasnia nyingine, hususan mapenzi na siasa, lakini sasa tunataka tuingie kwa sababu Tanzania inaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda hauwezi kuja bila kuwepo na tafiti mbalimbali kwenye nyanja za kilimo, mifugo, ardhi na maeneo mengine yaliyo mengi. Kwa hiyo mimi niipongeze sana COSTECH kwa kuja na mpango huu ili waandishi wa habari hawa ambao mara nyingi wamekuwa ni kiunganishi muhimu kati ya watu na wadau mbalimbali kuweza kupata taarifa sahihi za kuripoti sasa zinazohusiana na mambo ya utafiti. Kwa hiyo wito wangu kwa wahudhuriaji wa mafunzo haya siku ya leo, nikimaanisha waandishi wa habari kwanza wa mikoa hii mitatu ambayo tumeunganika hapa, kwa maana mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Tanga, tuchukulie haya mafunzo seriously, kwa maana kwa umakini, tuelewe ni kwa namna gani tunaweza tukawa na uwezo wa kuripoti taarifa sahihi zilizotokana na mambo ya utafiti.
Natumaini baada ya mafunzo haya ambayo nitapewa ndani ya siku 2 na kisha baadaye siku 2 zifuatazo nitapata kujifunza kwa vitendo, itanisaidia mimi binafsi kuweza kujua kuandika story, hasa story zile ambazo zinazungumzia masuala zima ya utafiti. Kwa ni nafasi au ni fursa kwa waandishi wa habari tumepewa hii tuweze kuitumia. Natumaini kama wenyewe washiriki walikuwa wanasisitiza zaidi kusema kwamba tusibobee sana katika habari za michezo na habari nyingine, basi natumaini hata tujikite katika habari za utafiti ili kuweza kueneza kile ambacho kinahitajika.
Hawa watafiti walikuwa wanafanya tafiti nyingi, lakini walikuwa wanajifungia. Unakuta kuna mambo mengi mengi ambayo ni mepesi sana, lakini ule utafiti wao ulikuwa unaishia tu kwa watunga sera, wamemaliza na wale wanatuletea tu sera huku chini wananchi wa kawaida. Lakini sasa kwa kuyaleta kwa waandishi wa habari, nafikiri sasa ni fursa nzuri kwa jamii kuweza kupata taarifa sasa za zile tafiti zao kwa kina, ili hata ile sera itakapokuja mwananchi amekuwa tayari ameshapata uelewa mkubwa sana wa kwamba ni kitu gani kinazungumzwa.
Tanga Television, the City Station.